Karibu wote ambao tunasikiliza mahubiri kutoka mbali, kutoka karibu, kwenye vituo mbalimbali, katika media, watu ambao tunasikiliza neno la Mungu, na wakaribisha kwa upendo. Karibu tusikilize mahubiri haya popote pale unaposikia, fuatilia mahubiri haya, sikiliza neno la Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru, asante kwa ajili ya Jumapili nzuri uliyoifanya kwa ajili yetu leo. Asante kwa kila mmoja ambaye unamfanya mtumishi wako kwa kulisikia neno lako ili abadilike, apate mabadiliko. Asante kwa ajili ya kuliponya taifa, asante kwa ajili ya kuponya watu wako ili tupate msaada kutoka kwako. Tunakukaribisha saa hii uweze sasa kusema na kila mtu kwa roho yake, kwa nafsi yake, ili kila mtu aweze kupona katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo, maombi ya kuondoa madeni unayodaiwa. Tunajua nchi inadaiwa, tunajua watu wanadaiwa, tunajua kuna madeni yanatesa watu sana. Hakuna msaada mwingine, msaada ni Yesu Kristo peke yake. Nataka niwaambie ndugu zangu tunaosikiliza mahubiri haya leo, hakuna msaada mwingine, msaada wa kudaiwa madeni unatoka kwa Mungu. Sasa kuna msiba mkubwa mzito wa watu kudaiwa madeni, ni janga kubwa sana. Watu wengi wanadaiwa kila kona, kila upande ni vilio vya madeni. Hii ni misiba, hii ni kama njaa. Njaa si tu kukosa chakula, njaa pia ya kukosa fedha. Watu wanapodaiwa fedha inakuwa hamna, kunakuwa na njaa ya kukosa fedha. Sasa lazima tuwaulize watumishi wa Mungu, lazima tuulize Biblia inasemaje, lazima tuulize watu wa Mungu wanasemaje, Mungu anasemaje panapotokea shida. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 6 mstari wa 28 mpaka 31. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 6 mstari 28 mpaka 31. Biblia inasema ikiwa nchi, hapa tunaongea habari za nchi, na ibada ya leo hasa ni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au kuugua au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote, msiba ndo huo, tumehusuriwa na madeni, au uwele wowote, yoyote atakayeomba na kusihi mtu awa yeyote, au watu wako Israeli wote pamoja watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake, tuna msiba wake mwenyewe, akinyosha anasema Biblia inasema ya kwamba tutakaponyosha mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukaapo ukasamehe, ukapatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, wewe umjuae moyo, maana wewe peke yako ndiwe ujuae mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe, waziende njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliyowapa baba zetu. Kwa hiyo hapa kuna msiba katika Tanzania, kuna msiba wa madeni yamekuwa ni mengi sana, watu wanalia na watu wanakufa kwa sababu ya kukosa pesa. Utaenda hospitalini huna pesa, utatibiwaje? Utaenda mahakamani huna pesa, utapataje haki yako? Chanzo cha kukosa huduma mbalimbali katika jamii kinatokana na kukosa fedha. Tukikosa fedha, maana yake ni kwamba huduma nyingi zitakosekana. Tukikosa pesa, kutakuwa na shida nyingi. Sasa wapendwa, nini chanzo cha watu kukosa pesa katika nchi? Lazima kuna sababu kubwa zinazosababisha watu wakose fedha, pesa zisiwepo. Sasa tutaangalia kwa mapana na marefu somo letu la leo, halafu baadaye nataka tuombe. Tujiombee sisi binafsi, tuwaombee marafiki zetu, tuiombee nchi yetu. Ndugu zangu wapendwa, nini chanzo cha watu kukosa pesa? Tumesema lazima kuna sababu zinazosababisha kukosekana kwa fedha. Chanzo cha kukosa fedha, chanzo cha kukosa fedha, watu hawana fedha. Chanzo, sababu kubwa, sababu kuu, nimesema pale mwanzo, jibu la matatizo yoyote katika jamii, Jibu la matatizo yoyote kitaifa duniani linatoka kwenye Biblia, linatoka kwa Mungu, linatoka kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo chanzo cha jamii yetu kukosa pesa kinatokana na mikopo. Mikopo, kukopa sio dhambi, ila nataka unielewe, kukopa ni utumwa tena mgumu. Ndugu zangu wapendwa, tunamwona mwanamke ambaye alikuwa Mwisraeli na alikuwa na mume ambaye ni mtumishi wa Mungu, anahubiri Injili, lakini huyo mtumishi wa Mungu akafa, akaenda zake mbinguni. Lile deni lilikuwa kwenye kumbukumbu, akamwachia mke wake, na mke wake naye hakuwa na chochote cha kufanya, hakuwa na fedha yote ya kulipa, na alikuwa na watoto wawili. Sasa angalia gharama ya madeni. Wafalme wa Pili sasa mlango ule wa Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, tuanzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Huyu mwanamke alipata jibu kwa Mungu, hakupata jibu kwa wanasayansi, hakupata jibu kwa wanasiasa, alipata jibu kutoka mbinguni. Basi mwanamke mmoja, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na wewe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia, manake aliyemdai, amekuja ili ajitwalilie wanangu wawili kwa kuwa watumwa. Unaona, ndio shida ya madeni. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Hapa leo chupa ya mafuta, ndugu zangu, inasimama badala ya Roho Mtakatifu. Nina Roho Mtakatifu peke yake. Akasema, nenda ukataka vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kuna siri iko imejificha hapa. Anasema, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe wale wawili. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Huyo ni Roho Mtakatifu. Njia zinatoka kwa Mungu, zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Tufanyeje kulipa madeni? Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, unaona, vilipokwisha kujaa, akawaambia wanawe, leteni tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma, Roho Mtakatifu akakoma. Baada ya kuona haja ya yule mwanamke ya kulipa madeni imetimilika, Roho Mtakatifu akakoma. Yeye ndiye aliyejua fedha ziko wapi za kumsaidia huyu mwanamke alipe deni, watoto wake wasiuze. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu. Naona amemwambia atafute vyombo, amemwambia amimine mafuta. Yalipojaa anaenda tena kumuuliza, nifanyeje? Pesa, mafuta yamejaa. Naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Jibu la kulipa madeni ya taifa, jibu la kulipa madeni ya watu wanaokudai haliko tena benki. Ndugu zangu, wakati tulionao, jibu la kulipa madeni liko kwa Mungu. Tunalipaje? Hali ni mbaya kupita kawaida. Hebu tuende tuchimbe ndani zaidi. Tumesoma katika Mithali, hebu tuangalie katika Mithali sasa. Mithali mlango wa 22, tusome pale Mithali sasa mlango wa 22 mstari ule wa 7. Hebu fuatilia andiko kwa makini. Anasema tajiri humtawala maskini, tajiri humtawala maskini, na yeye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri anamtawala masikini, na yeye anayekopa anakuwa mtumwa. Aha. Ndugu zangu wapendwa, matajiri wengi au wote ningesema tunawaona ni wale Wanaopata utajiri kwa njia ya damu, kwa njia ya kumwaga damu za watu wengine, kwa njia ya ajali, kwa njia ya kutoa kafara watoto wake zao, wadogo zao, ndugu zao. Biblia inazungumza kila kitu kwamba matajiri wengi tulionao duniani, wengi ni wachache ambao wanamtegemea Mungu. Matajiri wengi wanatumia kafara ili kupata utajiri. Tuangalie Biblia katika Yakobo 5 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yakobo 5 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Haya basi, enyi matajiri, lilieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Matajiri hayo, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake anasema itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu ninyi mliozuia kwa hila unapiga kelele. Hao ndio waliotolewa kafara. Hao ndio waliotolewa kafara. Kuna siri kubwa sana. Matajiri akisha kutoa kafara kwa shetani, kwa mganga wa kienyeji, anapewa mapepo. Wakati mwingine vinaweza kuwa vipepo vifupi kama vimbilikimo vile. Hivyo vipepo ndivyo vinafanya kazi ya kwenda kukusanya mizigo mbali na karibu, kukusanya fedha kwenye maduka ya watu kiwizi, kipepo, na kukuletea wewe unayesema una pesa. Unaona, ndio anasema wale wavunao sasa ndio mapepo hao ambao wametokana na wewe kutoa kafara, wanalia. Anasema mmefanya anasa katika dunia, matajiri hao, na kujifurahisha kwa tamaa. Wanatamaa, ndio maana wanatoa kafara. Anasema mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo, mmemhukumu mwenye haki mkamuua. Unaona, mkamuua, wala hashindani nanyi. Ndizo kafara. Wamemuua mtu, wakapata sasa utajiri, wakapata fedha, wakawa matajiri. Sasa ndicho ninachokizungumza kwamba ndugu zangu, anayekopa anakuwa chini ya mkopeshaji wake. Matajiri wanawatumikisha wale waliowakopesha. Kwa hiyo pesa zote au mali zote za hao matajiri, nyuma yake yuko Ibilisi ambaye alimwambia Yesu, ukiniangukia, ukinisujudia, nitakupa hivi vyote. Tumeyasoma hayo katika Mathayo 4 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 11. Shetani akamwambia Yesu, ukinianguka na kunisujudia nitakupa hivi vyote. Sasa hawa matajiri wamekubali kumtumikia kwa kutoa kafara za watu na kumpigia magoti ili wapewe pesa, na kwa kupitia njia ya kafara, za watoto wao, wametoa watoto wao, sasa tayari wamepata pesa, wamepata mali. Hiyo ndio inaitwa mali. Aha, hiyo ndio inaitwa mali. Nchi nyingi zilizoendelea, nchi nyingi zilizoendelea, ukienda nchi nyingi zilizoendelea utakuta kila nyumba ya tajiri kuna lizezeta liko ndani linadondosha udende. Kila nyumba ya tajiri kuna mtu yuko ndani, kuna mtoto tahila, ana tahila ya akili hiyo, anadondosha mate kule ndani kwa mtu asielewa. Hata mjini kwetu hapa, mji yoyote hapa, ukiingia nyumba za matajiri unakuta kuna dada au kuna mama au kuna kaka anapiga kelele, ni taila, ni kichaa. Hata hapa tunapoishi, ukizunguka katika nyumba za matajiri tajiri wenye hela, utakuta wana mtoto pengine hazungumzii, anapiga kelele tu ndani ya nyumba, amefungiwa huko ndani, binti mzuri kafungiwa huko ndani. Sasa hao ndio kafara. Alienda kwa mganga, alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia nipe sasa, nipe kitu, nipe kitu, nipe damu. Kwa hiyo akampa binti huyo mtu, huyo baba, huyo tajiri, akampa mke. Kwa hiyo nyumbani sasa, katika nyumba za watu wengi matajiri, kuna matahila ambayo wanadondosha mate. Hilo ndilo agano. Katolewa sadaka yule mtu kwa shetani, ili baba, ili mzazi apate mali, apate pesa. Ndizo hizo sisi tunakwenda kuzikopa. Sasa wewe maskini, mimi maskini, sisi maskini. Sipendi kulitumia neno hilo kwamba mimi ni maskini. Sisi sio maskini kiasi hicho. Sisi sio maskini kiasi hicho. Sasa nchi tunajiita maskini, tunaenda kukopa sasa pesa ya mtu kama huyo, tunaenda kukopa pesa ya mtu huyo, katoa kafara ya mtoto, au ndege imeanguka nzima nzima, watu wamekufa, ni kafara katoa, au meli nzima nzima imezamishwa kwenye maji, kwenye ziwa. Utajiri umepatikana katika nchi kwa kuzamisha damu za watu, kuua damu za watu. Sasa wewe unaenda kwenye hiyo nchi, unaenda kukopa kwa kisingizio nchi yetu ni maskini, sisi ni maskini, hatuwezi kufanikiwa, tukajiita maskini. Ndugu zangu, tumefanya kosa kubwa sana. Jibu la ufumbuzi wa madeni nasema liko kwa watumishi wa Mungu, japo mnadharau sana Watanzania wengi, mnadharau sana watumishi wa Mungu. Acha niongee ukweli, viongozi wengi wanasiasa huwa wanadharau sana watumishi wa Mungu, wanadharau sana watumishi wa Mungu wanapohubiri Injili. Hamkuanza nyie, ilikuwepo tangu zamani. Hata Yesu alisema huwa wanadharau sana viongozi wa serikali na nini, wanadharau sana watu wahubiri wanapohubiri, wanaona huyu anaongea nini, sisi tuna pesa. Lakini bila kujua pesa nyingi walizonazo wengi ni fedha za majuto, ni fedha za misiba, ni fedha ambazo zina huzuni na uchungu mkubwa. Kwa mfano, nitoe mfano, Tanzania tunapiga kelele, tunasema sisi ni nchi maskini. Hivi vitu vinanisumbua sana mimi binafsi. Utaona Mungu ameibariki Tanzania kwa kiwango cha juu sana. Tunachokiangalia ni kwa nini watu tunalia hatuna hela, pesa hamna, watu wanalia kila kona, pesa hamna. Ndicho tunachokiangalia. Sasa nasema hivi, kwa mfano sisi wa Tanzania tunapiga kelele na kusema sisi ni maskini. Nataka niwaambie ndugu zangu, mtu hushiba mazao ya ulimi wake. Unaposema kila siku mimi ni maskini, utakuwa maskini kweli. Unaposema mimi ni kilema, utakuwa kilema kweli. Unaposema mimi nachukiwa na mume wangu, utakuwa unachukiwa kweli. Unaposema mimi nitafeli mtihani, utafeli mtihani kweli. Nchi ya Tanzania sio nchi maskini kama wengine wanasiasa wanavyosema sisi ni maskini. Sio kweli. Na wengi wanasema Tanzania ni nchi maskini, lakini wao wana neema kubwa, wana maisha mazuri, wanaishi vizuri, japo ni watumwa wa wakopeshao. Tanzania sio nchi maskini, ndugu zangu. Inawezekana tukabadilisha mazingira haya. Hebu angalia utajiri tulionao katika nchi ya Tanzania, angalau kwa sehemu tulizungumze. Tanzania tuna mito inayoizunguka nchi. Tuna mito 2000 mikubwa, 2000 mito ambayo hiyo mito tungeweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, tukanunua pump, tukavuta maji kutoka mtoni, tukamwagilia mashamba makubwa kama vile kampuni ya TPC wanavyofanya. Wamechimba visima vya maji, wanamwagilia mashamba makubwa ya miwa na wanavuna. Wawekezaji hawa wanavuna matrilioni ya fedha, wanatajirika nyumbani kwao. Lakini sisi tumebaki na ardhi hii nzuri kubwa yenye rutuba nyingi, tunaimba wimbo sisi ni nchi masikini, lakini wazungu wanatajirika. Wamechimba mashimo, wamechimba visima vya maji kwenye ardhi yetu, wanavuna maji kwenye ardhi yetu, wanamwagilia mashamba ya miwa kwenye ardhi yetu, wanajenga kwao. Nchi zao zimekuwa tajiri. Sisi tumeendelea kupiga kelele nchi yetu ni masikini sana, nchi yetu ni masikini sana, na sisi watu wake ni masikini sana. Mungu amekaa mbinguni anashangaa. Tuna maziwa ya kutosha. Kuna ziwa Tanganyika, kuna ziwa Nyasa, kuna ziwa Victoria, ziwa kubwa sana. Kuna maziwa mengine madogo madogo mengi mno katika nchi ya Tanzania, mengi. Ukienda Mbeya, Kyela kule kuna maziwa madogo madogo mengi ya kutuletea utajiri katika nchi yetu. Lakini kuna wimbo tumewekewa ndani ya nafsi zetu tangu tumezaliwa: Tanzania ni nchi masikini, Tanzania ni nchi masikini. Ndugu zangu, utajiri sio fedha.
Utajiri ni vile vitendea kazi, ukiwa navyo wewe ni tajiri. Angalia Tanzania, tusingesema sisi ni masikini kwa sababu tuna mbuga za wanyama nyingi za kutosha Tanzania, nyingi ambazo tungekaa vizuri, tungetengeneza mazingira vizuri ya watalii kuingia, tungekuwa tunavuna matrilioni ya fedha kwa mwaka kwa njia ya utalii. Ni nchi iliyopendelewa duniani. Ndio maana wengine wanasema huenda Tanzania ilikuwa ni bustani ya Edeni, kwa sababu duniani ni nchi mojawapo yenye mbuga za wanyama nyingi na kubwa kama Ngorongoro. Ngorongoro ni mbuga kubwa sana. Serengeti, Mikumi, Tarangire, ziko nyingi sana mbuga za wanyama ambazo hizo ni njia Mungu alitupa tuweze kutumia fedha, tuweze kupatia fedha. Tuna Tanzanite ambayo haiko duniani kote. Ndio maana watu wanasema Tanzania inaonekana ilikuwa ni bustani ya Mungu ya Edeni. Kwa nini? Kwa sababu ya mbuga za wanyama nyingi na kuna madini ambayo hayako duniani. Wataalamu wanasema kuna madini 101. 101 yako katika nchi ya Tanzania, ikiwepo na Tanzanite. Madini mengi mno. Tuna dhahabu nzuri ya kutosha, tuna gesi katika nchi ya Tanzania. Tuna madini ya chuma kule Liganga, madini mazuri ya kutusaidia sisi kufanya uchumi wetu uende juu, lakini bado wanasiasa wanapiga kelele, nchi masikini, sisi ni nchi masikini na tuna mlima mrefu kama Kilimanjaro, mlima mrefu Afrika yote Kilimanjaro, ambao ni kivutio kikubwa. Wakenya wanazunguka kwa nyuma, wanaupanda ule mlima, lakini sisi wa Tanzania bado tunalia, sisi ni masikini, sisi ni masikini. Tuna ardhi kubwa yenye rutuba, tuna ardhi kubwa ambayo tungeweza kulima tukapata chakula kingi, tukapata fedha za kigeni nyingi sana. Tungelima mazao ya kibiashara, tungelima mazao ya kibiashara, mpunga, mahindi, maharage, miwa na kadhalika. Tusingekuwa watu wa kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Tusingekuwa watu wa kulia leo bei ya sukari inauza shilingi 3,000 na zaidi. Mashamba, ukisafiri hapa mpaka Kilimanjaro, hapo katikati kuna mbuga kubwa za mashamba ambayo hayajalimwa. Ukitoka hapa mpaka Dodoma kuna mbuga kubwa nzuri zenye rutuba hazijalimwa. Wabunge wanapiga kelele tu, nchi yetu maskini, nchi yetu maskini, tunahitaji misaada. Sio tunahitaji misaada kutoka kwa wazungu. Acha niongee kweli, tunahitaji msaada kutoka mbinguni wa kubadilisha mindset, wa kubadilisha mfumo wa ufikiriji. Tunafikiria kinyume na mpango wa Mungu. Mungu alipotupa Tanzania alijua ya kwamba ninawapa watoto wangu wa Tanzania ili watu hawa wawe matajiri. Nimewapa utajiri wa rasilimali ili wawe matajiri wa pesa pia. Madini ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna madini ya kutosha ambayo wazungu wanakuja kuyachukua kwetu, wanapanda nayo kwao, wanafanya vitu vyao, halafu wanaendelea. Sisi tunaenda kukopa pesa kwao kwa vitu vilivyotoka katika nchi yetu, halafu tunazidi kuimba sisi ni maskini. Tanzania sisi sio maskini, tutake msaada kutoka kwa Mungu. Mahali tulipofika ni pabaya. Naongea na mtu hapa, mahali tulipofika ni pabaya. Wanasiasa tuwaambie ukweli, kama nyie mnapata mishahara mnakula vizuri, sisi wachungaji tunaochunga watu, watu wana hali mbaya, watu wana maisha magumu, watu wanalia, wanakosa hata nauli 500 ya kuja kanisani, hana 500 ya kuja kanisani. Tunachunga watu, tunachunga washirika, pengine wenzetu tunaruka na ndege, hamjawafahamu haya. Watu wana hali mbaya, watu wana shida, watu wana madeni. Sasa shida ni hiyo, sisi ni matajiri, lakini shida yetu tumemwacha anayetoa utajiri, tumemwacha aliyetupa utajiri wa maziwa, wa mbuga za wanyama, wa madini, tumemwacha. Ndio, huo ndio ukweli unauma. Tumewainua wazungu, hao ndio tunawaona miungu, hao ndio tunawaona ndio msaada wetu, na Mungu ni mwenye wivu. Mungu ana wivu. Unapomuinua mzungu ukamshusha Mungu, wakati mzungu anakuja Tanzania anachimba madini, anaenda nayo kwao, anafanya vitu vyake, wewe ndio unaenda kumkopa akupe huo mkopo akutawale, wewe ndio unamuinua huyo badala ya kumuinua Mungu. Mungu anakasirika, Mungu anachukia. Mungu anapenda tumrudishie sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumuinue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mjinga sasa hivi, watu tumeelimika, tunaelewa. Wazungu walipokuja ile miaka ya 70, ya 70, 80 kurudi nyuma, hawa wazungu walipotutawala, wakoloni walipotutawala, Waarabu na wenyewe na mbinu zao walipofanya mambo yao, hawa watu walikuwa na ramani za kutosha katika nchi zetu kama Tanzania. Walizunguka kule Songea, wakazunguka kule Namtumbo, wakazunguka kule Tunduru, wanafahamu mpaka maeneo mbalimbali. Nashukuru Mungu, nimeenda Newala huko nikakuta wazungu wamefika, wamejenga. Na kuuliza swali, mzungu unaenda Newala, mahali mbali kabisa, kusini mbali, unaenda kujenga hospitali, unaenda kujenga shule, unaenda kujenga sijui chuo cha nini, unaenda kujenga kanisa. Hivi mzungu hazimtoshi akajenga kanisa mbali kiasi kule? Hawa watu wana akili, waliondoka na madini yetu, wanatoka na madini yetu, wanachimba madini yetu, wanaacha mashimo huko chini, wanajenga juu yake majengo fulani ya hospitali au majengo ya makanisa, ili kutuhadaa sisi tuone wametufanyia msaada na sisi tunaendelea. Sisi ni masikini, wazungu ndio matajiri. Sisi ni masikini, wazungu ndio matajiri. Tunaweza kubadilisha huo wimbo tukasema sisi ni matajiri, utajiri unaotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Saizi hakuna haja ya kudanganyana tena. Ni kama vile pale Mbeya. Mbeya kuna madini ya ajabu, madini mengi sana, na wazungu walijikita huko sana, na unakuta wameweka mission mahali fulani, wameweka kituo cha kutoa misaada, labda shule, labda hospitali, au wanajenga kanisa kubwa, alafu wanawaambia watu hey, njoni tusali, njoni tuabudu. Lakini ni wajanja, wazungu ni wajanja, waliondoka na madini, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado Mungu ametuhifadhia, pamoja na kwamba waliondoka na madini, lakini mpaka leo madini yetu yapo. Wakija wanajifanya wanasema tumekuja kuweka uwekezaji, maana sisi bado akili haijachangamka. Leo nakuhubiria kuchangamka kwa akili. Wanarudi sasa hivi kwa akili, wanasema tunataka tuje kufanya uwekezaji, nataka niende kwenye mkoa fulani, kijiji fulani nikawekeze. Kumbe anajua kuna shule yao ya kikoloni, kuna kanisa lao la kikoloni, nakuja kulima maparachichi, mnampa chukua ulime maparachichi hapa. Mwenzako anajua, anachimba madini, anaenda naye Ulaya. Sisi tunaendelea kulima, sisi maskini. Watu wanalinda madini yao katika nchi yao, wanalipa kimshahara cha shilingi 150,000 au shilingi 100,000 au shilingi 80,000. Tunazidi kudidimia na nchi inazidi kuwa na madeni na watu wanazidi kuwa na hali mbaya, lakini wazungu hao wanaondoka na rasilimali zetu, wanaondoka na vitu vyetu. Sisi tumebaki na wimbo, mimi ni masikini. Shida yetu wa Tanzania, tumemwacha Mungu. Shida yetu wa Tanzania, tumemwacha muumbaji wetu. Shida yetu wa Tanzania, tumeacha kuuliza maswali kwa Mungu aliyetupa utajiri huu. Chanzo kikubwa cha matatizo haya ni mikopo. Waliotangulia waasisi wa nchi kwa kuiga au kwa kutaka maendeleo ya haraka haraka, walishawishwa na nchi jirani au nchi tajiri kukopa kwa matajiri hawa wazungu bila kujua kwamba wazungu hawa ni wajanja. Mzungu hawezi kufanya urafiki na nchi yoyote. Nakwambia leo ujue, kama ujue, ujue. Mzungu hawezi kufanya urafiki na nchi yoyote. Hawezi kuja kukutembelea mzungu nchi yoyote akafanya urafiki na wewe, isipokuwa kuna faida anayotaka aipate kwako. Achote madini yako, achote dhahabu yako. Ndio mfumo wa wazungu. Hawezi kuja kuwekeza, ameona kuna mali yako pale. Tunafahamu sana vitu hivi, hatutaki tukuvisema, lakini acha tufunguke leo kwamba hali ya uchumi ni mbaya, hali ya kifedha ni mbaya, watu wana madeni, watu wanadaiwa. Shida, chanzo ni mikopo. Wazungu, mimi nazungumza, wazungu ndio chanzo kikubwa cha matatizo, wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekopeshwa.
Na wazungu, tumeingia kuwa watumwa wao, tunatumikishwa kiakili, kifikra na wazungu. Mtu asiyokopa, nimekwambia kwa mzungu sio rafiki yake. Nakwambia hii leo, sera ya wazungu, mtu asiyekopa sio rafiki yake dunia nzima. Kwa hiyo wazungu wanakopesha duniani kote. Watu anayekopa, nchi inayokopa ndio amekuwa rafiki yake, na tunakazana tu kukopa, tunaenda kukopa. Wazungu wametufungulia mlango, wameweka na riba kidogo, twendeni tukakope. Wanajua wanachokifanya, wanafahamu ukishakopa unakaliwa, unakuwa mtumwa wao, unakuwa chini ya utawala wao, unakuwa chini ya utumwa, unakuwa mtumwa wao kwa lile deni. Akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Shida ni nini? Ndugu zangu wapendwa, mikopo inatuuza kwa shetani. Mikopo inakufanya mtu uuzo uwe mali ya shetani. Unapokopa na kuwa na mkopo mkubwa, inakufanya uuzo uwe mali ya shetani. Mimi ningeomba ufanye utafiti kidogo tu, ulizia taifa la Israeli wanadaiwa mikopo nje ya nchi yao shilingi ngapi? Utashangaa. Israeli, Mungu aliwaambia, aliwawekea msingi tangu zamani, na ndio maana akasema anayeibariki Israeli anambariki Mungu na Mungu atambariki. Waisraeli, ndugu yangu, wao hawakopi mikopo ya hovyo hovyo kama wengine tunavyokopa. Hawakopi mikopo ya hovyo hovyo kwa sababu wanajua madhara yake. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 19. Usimkopeshe. Unaona Waarabu hawa ndugu zetu Waisraeli wanavyofanya. Usimkopeshe ndugu yako. Wamefuata maagizo ya Mungu. Anasema, Mungu anawaambia usimkopeshe ndugu yako kwa riba. Aha. Usimkopeshe ndugu yako kwa riba, kwa sababu riba ndio inatesa watu. Riba ndio inaumiza watu. Kwa hiyo Mungu anawaambia Waisraeli, usimkopeshe Mwisraeli mwenzako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba. Unaona? Ila wewe Mwisraeli unaweza kumkopesha mtu wa nje, lakini usimkopeshe ndugu yako. Ndugu zetu wa Israeli, asikudanganye mtu, ni nchi iliyoendelea sana duniani. Israeli ni watu wanatumia mto tu, wana mito michache sana, wanatumia mito kumwagilia mashamba yao, bustani zao, wanarisha Ulaya, wanairisha Ulaya kwa mashamba yao kidogo, wanafanya vitu na nchi inaendelea. Na ni watu ambao hawadaiwi, hawana mikopo kopo ya hovyo hovyo. Ni nchi inaendelea, imebarikiwa na Mungu. Madeni au riba inaleta laana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua riba inaleta mateso. Mungu anajua riba inaleta maumivu makali. Mungu anajua riba inaleta mateso makubwa. Na hata leo wako watu ambao wananonesha. Kwa mfano, mtu ananonesha, unamwambia nina shida, naomba nipe milioni 1. Anakwambia kwa mwezi mmoja utanileta 1,500,000 au na milioni na 300,000 au na 400,000. Anakukopesha riba ya mwezi mmoja 400,000. Yule anayekopesha mnoneshaji, nataka niwaambie, hawana baraka hata kidogo, kwa sababu wamewawekea ndugu zao riba ambazo Mungu hataki wawekee riba, na asiwepo mtu anayemcha Mungu anayewakopesha watu kwa riba, kwa sababu Mungu hapendi riba. Hawa wanawatoza watu riba, wenyewe wana maisha magumu, wana maisha mabaya. Usifikiri wana raha, hawana raha kwa sababu wanawaumiza ndugu zao. Na nikwambie, wengi wanaofanya vitendo hivi vya kunonesha wana roho, nafahamu sana vitu hivi, wana roho ya shetani nyuma yao ya utisho. Akikupa ile hela ili ulete riba kubwa, usipoleta utaona cha moto. Moyo hautulii, moyo unapita pita. Imefika siku ya kupeleka ile pesa, nitafanyaje? Hawako peke yao wale jamaa wanatoa hizo pesa, wana nguvu za giza. Ndiyo sababu kuna maumivu makali kwa wote waliokopa, kwa sababu ya zile riba, wanadaiwa riba kubwa. Ndilo tatizo.
Ndio tatizo. Tatizo ni nini? Tatizo ni yule tajiri. Tajiri humtawala amkopeshaye. Kwa hiyo kinachotesa pale, yule anayekukopesha ana shetani, ana pepo, ana roho ya mauti. Ile roho sasa anakutawala, anakumiliki. Ndio maana moyo unaenda mbio siku ya kulipa inapofika. Vilio ya kukosa fedha viko kila mahali. Kwa hiyo leo hii kuna vilio kila upande, kila kona hakuna pesa, hakuna hela. Vijijini watu wanalia hakuna hela, hata kupata 500 vijijini hakuna hela. Mjini humo watu wanatoka, wamama mpaka naona huruma, wametengewa maeneo ya kufanya biashara kama gulio. Wamama wametengewa maeneo ya kufanya biashara kama gulio, wanapeleka vitu mbalimbali. Unakuta vitu vimejaa sokoni, vimeanikwa chini hapo. Wanauza nyanya, wanauza karoti, wanauza hiki na hiki na hiki na hiki. Mitumba imepangwa huko kwenye kamba. Lakini angalia, kuanzia asubuhi mpaka jioni anauza labda mitumba miwili au mitatu. Anauza mafungu 10 pengine ya nyanya. Alipanga kreti zima, anarudisha kreti nyumbani. Kwa sababu gani? Hali ya kiuchumi ni mbaya, hali ya pesa hamna, watu biashara zimeharibika, biashara ziendi. Nakumbuka hapo hapo bado anadaiwa, bado anadaiwa, bado anadaiwa. Hali ni mbaya sana. Nasema hivi, mchele uko lakini uko bei juu, mahindi yapo, unga uko bei juu, mboga zipo, vitu vyote vipo, lakini mgogoro uko kwenye pesa. Na walizo nazo hizo pesa, yani hao matajiri wakizipata hizo pesa, yani na wenyewe pesa zenyewe hizo zinawatumikisha upeo. Usifikiri hao matajiri wanaokopesha, usifikiri wana raha. Sasa wewe umetoa kafara ya mtoto wako, umetoa kafara ya mume wako, umetoa kafara, unafikiri huyu mtu atakuwa na raha ya namna gani? Sasa hana raha. Wengine usiku kucha yanakuja majitu yanashiriki naye. Tajiri huyu, mwanaume huyu anashiriki na mapepo usiku kucha, yanafanya naye mambo ya ajabu usiku kucha. Ukiona tajiri ameamka asubuhi ni mkali sana, ujue usiku huo amepitishwa mkongoto na haya mapepo yanayompa pesa baada ya yeye kutoa kafara ya mtoto wake. Nani ananiambia endelea mzee kwa jina la Yesu? Nani anasema tuendelee kwa jina la Yesu? Na wao wenyewe wanalia. Usifikiri matajiri hawalii, wanalia kwa sababu za pesa zenyewe wamezipata kwa njia nyingine. Tena hawawezi kujitoa kwenye huo mkataba mpaka wafe. Hawawezi kujitoa kwenye mkataba kwa sababu pesa ni mali wamezipata kwa njia ya kafara. Ibilisi ataendelea kuwatesa. Hawawezi kutoa pesa kanisani hiyo, atoe sadaka kanisani hawezi, ili Mungu ambariki, lakini ni pesa za vilio. Wanalia, wanateseka. Wengi wanajuta kuwa kwa nini nilijiunga kutafuta pesa za mapepo. Nakwambia hivi, hiyo mikataba iko mpaka kwenye makanisa sasa hivi, makanisa ambayo wanamtumia jina la Yesu kinyume chake. Wameenda kufanya mkataba kwa mashetani, wamepewa maagano, wanatoa sadaka ndugu zao, watoto wao, au wanaishi peke yao, wake zao wanawaacha. Yale mapepo yanawamiliki, yakiwamiliki hao wanaitwa ni watumishi wa Mungu, lakini nyuma yao wana maroho hayo machafu mabaya, wanajifanya ni matajiri, wana pesa, lakini nyuma yao wana miungu hiyo, wana maroho hayo machafu. Watu wanasema njoni muombewe, mtapata pesa, upate utajiri. Kumbe wana roho chafu za kishetani. Watu wanaendelea kuteseka, anaombewa kweli, anapata pesa, wiki moja pesa zilishaondoka, milioni nzima ilishaondoka. Mtu anakwambia njoo nitakupa milioni 2, anagawa pesa tu, milioni 2, milioni 5. Wewe unashangilia nimepata pesa. Hizo sio pesa, ni pesa zenye agano la damu za watu, na bado matatizo, watu wanaendelea na kukosa pesa. Unapewa pesa leo, kesho haziko. Unapewa pesa kesho, pesa haziko. Unakuta mwanamke anaendesha Prado pengine, anaendesha VX pengine. Huyo mwanamke ukimpeleleza sana anakuambia hana mume. Huyo mwanamke hana mume. Ukijiuliza kwa nini hana mume, kafara hilo. Mwanaume alienda kwa mganga akatoa kafara. Alipotoa kafara, shetani hana adabu, akafa yule mwanaume, akamwacha mke wake. Mke amebaki anamiliki mali, magorofa, mabasi, magari na kadhalika. Lakini kinachoendelea, shetani anaendelea kumiliki huyo dada. Jaribu uende useme na huyo dada na kupenda.
Jaribu mwanaume, nenda kapande ndege, ukapande gari na huyo dada mrembo mzuri, mke wa fulani aliyefariki, utaona cha moto. Anapoendesha gari lile mwanamke, upande wake huu kuna joka limekaa hapo, usiku kucha analala na hilo joka, watu hawajajua. Huo ndio utajiri, hizo ndio fedha, ndugu zangu, vilio kila upande. Leo hii madeni yanawaliza mamilioni ya watu, na unaweza kusema wewe hudaiwi leo. Ngoja nikupe siri leo, utaipenda. Wapendwa wangu, nchi yetu ya Tanzania inadaiwa trilioni 79.1. Trilioni 79.1. Hii ni hesabu ya hadi Juni 15 mwaka huu 2023. Trilioni 79.1. Kwa hiyo kila Mtanzania, hii milioni 60 hii, kila mtu anadaiwa milioni 1 na kadhaa. Kila mtu anadaiwa na wazungu. Wewe ni wa Marekani, wewe ni wa wapi unajua mwenyewe, wewe ni Waarabu, kila mtu anadaiwa. Ndio maana hali imekuwa mbaya. Wanaotudai hawana Mungu, wanaotudai wanaabudu shetani, wanaotudai tegemeo lao kubwa ni kafara. Na sisi tumechukua hizo pesa zao, ndio tunazizungusha kwenye makundi haya ya mikopo. Ndizo ambazo tunawapiga watu kwa mariba makubwa, na tunaona kama mambo yanaendelea. Ndugu zangu wapendwa, hali ni mbaya, watu ni watumwa. Nilikuwa namuuliza mpendwa, akajiuliza akacheka, nikamuuliza eti kuna mikopo inaitwaje? Akasema kuna mkopo unaitwa kichefuchefu. Kichefuchefu. Yaani ukikopeshwa mkopo na kikundi, yani inaitwa kichefuchefu. Maana utasumbuliwa kama vile kichefuchefu cha mtu anayeumwa malaria. Tuna Watanzania wangapi wanaumwa malaria ya madeni? Tuna Watanzania wangapi wanaumwa malaria ya kukosa pesa? Mwingine akaniambia kuna mkopo unaitwa kausha damu. Kausha nini? Maroho haya ni mapepo. Na ukiangalia hizi pesa, huyo aliyefanya huo mradi, masapota wake wako nje ya nchi, ndio anamsaidia, ndio anafanya kumpa pesa ili akopeshe, ndio inaitwa kausha damu. Na tunaendelea kukopa. Raia wetu wa Tanzania, washirika wetu wanaendelea kukopa tu, wamekopa mkopo unaitwa kausha damu. Hawatakausha damu hao? Nauliza, hawatakausha damu hao? Bwana yangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Mtu ana deni la kikoba huku, ana deni sijui la kausha damu huku, ana deni sijui la wapi huku, ana deni huku sijui wapi. Arusha kuna madeni, Bukoba kuna madeni, Mwanza kuna madeni. Ni misiba katika nchi, ni misiba. Nazungumza kama mtumishi wa Mungu, dharau usidharau. Majibu ya magumu yanapotokea katika taifa, yako majibu kwa watumishi wa Mungu. Tukiwasikiliza watumishi wa Mungu, usiseme liwalo na liwe, acha tuendelee hivyo hivyo, utakufa na motoni unaenda. Lakini kama unanielewa leo, Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma mahali miezi mitatu imepita, naambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mahali fulani anadaiwa milioni 18, milioni 118, miezi mitatu tu imepita. Alipokuwa anadaiwa deni la milioni 118, akaona changu nini, kajinyonga kafa. Ndio naongea, ndio kichefuchefu hicho, ndio kausha damu hiyo. Unafurahia tu, nimekopa kwenye kikundi hiki upo, nimekopa. Unaona sifa, unaona unafanya maendeleo na maendeleo yenyewe hayapo. Unanunua gari inaanguka, unafanya biashara ya duka ni mahasara kila siku. Nani asiyejua mikopo? Utaniambia mimi nimekopa, najua, nafahamu, na ndipo nilipofundisha somo hili ya kwamba mikopo kweli ni kichefuchefu, kweli ni kausha damu. Mama mmoja pale Arusha mwezi uliopita, huyu mama yeye akaona da, hali ni mbaya. Alipoona deni limezidi, riba inazidi kuongezeka, akaona changu nini, kachukua kamba kajinyonga. Alimwaga mjukuu wake, mwanangu, hutanikuta baadaye. Unaona tayari amekaushwa damu yake. Vilio hivi ni vigumu, watu wanalia kila upande, watu ni watumwa. Usione watu wanapita barabarani, watu ni watumwa, wana huzuni, wana misiba, moto unawaka ndani ya mioyo yao. Wakulima mioyo inawaka kwa sababu ya riba. Usione walimu hawa wanakopeshwa, wanavutwa kwa maneno mazuri na wakopeshaji, njoo ukope, kopa tu. Unakuta mwalimu anadaiwa mwaka mzima, anadaiwa mkopo.
Mwaka kesho na wakiona mkopo unaisha, wanakuja tena, ongeza tena mkopo. Riba yake ni kidogo tu. Chukua mkopo. Wanakopa kama sifa. Acheni kukopa kopa, rizika na mshahara unaopata. Bwana Yesu asifiwe. Unapokopa kopa unaingia kwenye laana. Mikopo, ukishakopa ukachelewa kulipa tayari imeshakuwa laana, sio baraka tena. Wangapi wananielewa ninachongea ndugu zangu? Sasa hivi ukikutana na watu mitaani watano, wanawake watano, mmoja tu anaweza kuwa amekosa kuwa na mkopo kwenye kikoba, kwenye kikundi fulani cha kukopesha mikopo, lakini wanne wote wana mikopo. Kwa hiyo leo hii nchi nzima watu wote tu watumwa wa wakopeshaji. Waliotukopesha sisi ni watumwa, haipingiki. Kama ni Wamarekani wametukopesha, sisi ni watumwa wa Marekani. Acha niseme ukweli kwa jina la Yesu. Kama tumekopeshwa na Waarabu, sisi ni watumwa wa Waarabu. Kama tumekopeshwa na Warusi, sisi ni watumwa wa Warusi. Bwana Yesu asifiwe. Amesema akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri Ibilisi sasa ametukalia kwa pepo la Mungu mali. Mungu mali, shetani hana huruma. Ametukalia sasa, tunateseka. Mungu aliyetuumba kakaa pembeni, kwa kuwa badala ya sisi kumuinua Mungu aliyetupa hizi mali, tumemshusha Mungu, tumewainua wakopeshaji. Sasa tumeuzwa, roho zetu zimeuzwa. Hivi deni likizidi kuongezeka na wakopaji wanaendelea kukopa, wala yani wanajifanya tunafanya maendeleo. Kwa nini tusisubiri? Kwa nini tusisubiri? Kwa nini tusisubiri? Kuna haja ya kusubiri kuliko kuendelea kukopa mikopo mikubwa. Tunakopa mikopo alafu tunazidi kuwafanya Watanzania wote kuwa watumwa. Watanzania wote, ndugu zangu, naongea na wanasiasa, mjue hali ni mbaya, maisha ni magumu, biashara haziendi, wenye pesa ni watu wachache, tena wapigaji. Waizi ndio wana pesa sasa hivi, lakini watu wengi hawana pesa kwa sababu madeni. Shetani hana huruma, anatutesa mpaka tufe, anatutesa mpaka tujinyonge, anatutesa mpaka tukate roho. Biblia inasema patana na mshtaki wako upesi, muungali bado njiani, ili yule mshtaki asije akakupeleka kwa kali na kaaje akakupeleka kwa kiongozi mkuu. Anasema atakutia ndani gerezani, hutoki hapo mpaka ulipe senti ya mwisho. Nawaambia ndugu zangu, tusipoenda kwa Mungu tukamwambia Mungu ingilia kati majanga haya katika nchi yetu, ndugu zangu, hali itazidi kuwa mbaya, hali itakuwa ngumu, hali itakuwa ni mbaya, watu watazidi kufa. Ndugu zangu, ngoja nikwambie, watu wana mauchungu, watu wana mauchungu. Nikopeshe mtu kuna wengine hapa hamuoni kanisani, shida ni kwamba wana mikopo mikubwa, wanadaiwa mikopo mikubwa, hana raha hata ya kwenda kanisani. Na siku hizi wanakufuata wakopeshaji, wanakufuata mpaka chumbani kwako. Hodi, tunataka pesa zetu, tunataka riba. Ule mtaji ukae hapo hapo, tunachotaka ni riba yetu. Yenyewe yanawandawanda tu huko, yanaendesha magari huko, yanacheza cheza tuna roho za watu, lakini wanawakamua watu na watu wamekamuliwa. Tuendelee kukamuliwa au tumwombe Mungu atuondolee roho chafu za namna hii? Tuache jeuri, hali ni mbaya. Shetani ametukalia, ametutawala kutokana na hawa wakopeshaji. Hawa wametuachia laana. Nishakwambia kitendo cha kumpa shetani au mganga kienyeji mtoto wako au mke wako, kutoa damu hiyo kafara kwa huyo aliyempa kafara, kitendo cha kufanya hivyo ni laana mbele za Mungu aliyesema usiue. Tumeshasoma katika Yakobo 5, ni laana kubwa. Anasema wote wanaotoa laana ndugu zao mahali pao ni kwenye mateso motoni milele na milele. Sasa kama hao wamelaaniwa, hawa wakopeshaji kwa kutoa kafara za ndugu zao, Mungu anasema wamelaaniwa. Maana yake na wewe uliyekopa umelaaniwa. Ndio maana vilio viko kila kona, ndio maana watu wanalia kila mahali, ndio maana watu wanalia, ndio maana unasikia, ukisikia tu hodi, moyo unaanza kwenda mbio, pa pa kule chumbani, pa pa, kungekuwa na mlango hapa ningetokea hapa. Wamekuja nini? Sijui ndio wenyewe wamekuja. Sasa sina hela, sina riba, wameniambia nitoe tu ile riba. Moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio. Ndugu zangu, Yesu akasema amani niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu ni amani ipitayo akili zote. Huna amani Kwa sababu una mapepo ya Mungu mali, kwa herufi ndogo, una mapepo ya Mungu mali, una mali ya Mungu mali. Shetani ametuuza kwa ujanja, tumekuwa mali yake kupitia kukopakopa, kupitia madeni. Sasa deni la taifa, kila mtu anadaiwa, yaani wote masokoni na wafahamu, kila mtu anadaiwa milioni 1 na zaidi, kila mmoja Mtanzania anadaiwa milioni 1 na zaidi. Chukua na lile la benki NBC, NMB, CRDB, weka hapo. Chukua na la kikoba kingine pale. Kuna wamama wana mikopo hata 30. Huku mkopo, huku mkopo. Kuna wamama wananuka mikopo, viatu vinanuka mikopo, nguo zao zinanuka mikopo, ni mikopo, ni mikopo, ni wepesi kukopa. Wanawake, ngoja niwaambie, mwanamke ni mwepesi sana kupokea jambo na kulitendea kazi. Akisikia tu jirani yake kanunua kiwanja, kajenga nyumba, ni jambo jema. Amenunuaje? Kajengaje? Alikopa mkopo SACCOS, kakopa mkopo benki, na yeye kichwa kichwa anaenda kukopa, hajui atalipaje. Wanawake wanalia, ndoa zinavunjika leo kwa sababu wanawake kichwa kichwa wanaenda kukopa mideni mikubwa mikubwa, wanakopa mikopo mikubwa mikubwa. Mwisho wake anafika mahali anajinyonga kwa uchungu mkali, kwa uchungu mkali wa kukosa pesa. Ibilisi anakupeleka motoni kwa uchungu. Duniani umekosa riba, unaenda motoni kwa uchungu kwa sababu ya uzembe na uzembe wetu na uzembe wa waliotutangulia ambao hawakutuambia ukweli. Huu ndio ukweli. Dawa ya kutoka ni kwenda kwa Bwana Yesu. Dawa ya kutoka, nataka tuombe, tuliombee taifa letu. Nataka tusimame juu, ndugu zangu, tuliombee taifa letu. Dawa ya kutoka hapo ni Mungu tu peke yake. Akasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili, angalia, hii ndio dawa tunakwenda kuipokea. Mambo ya Nyakati wa Pili inauma, inaumiza, lakini huu ndio ukweli. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 7 mstari wa 14. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu tulioitwa kwa jina la Bwana. Mungu anasema ikiwa watu wangu, watu wa Mungu ni wale waliotubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha. Hao ndio watu wa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi hapa, watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Tuseme wote, na kuwaponya nchi yao. Ongeza sauti, na kuwaponya nchi yao. Ongeza moto, na kuwaponya nchi yao. Simama juu pale ulipo unaposikiliza mahubiri haya, simama juu kwa heshima mbele za Bwana. Simama juu, nataka tuombe. Nataka tuombe leo, tuombe toba kwa ajili ya viongozi waliokopa mikopo mikubwa tangu zamani, tangu miaka tumepata uhuru, wamekopa mikopo mikubwa, na mpaka leo hii watu wanaendelea, viongozi mbalimbali wanaendelea kukopa mamikopo. Haya mamikopo yametuletea laana. Haya mamikopo ndiyo yanaendelea kutufanya watu waendelee kufa, na ndiyo yamesababisha hali ya uchumi leo ni mbaya, kwa sababu taifa limefunikwa na laana, laana ya kukopa kopa madeni, kukopa kopa matrilioni ya fedha, kukopa kopa. Huu ndio ukweli, hata kama inauma acha iume, lakini ndio ukweli. Baadaye ya baraka tulizonazo, tumeuza baraka zetu kwa wenzetu. Zile baraka zetu ambazo tumeziuza, wanatukopesha pesa, riba kubwa, hali ni mbaya, watu wanalia, watu wanalia Tabora, watu wanalia Mwanza, watu wanalia Dodoma, watu wanalia Singida, watu wanalia Arusha, watu wanalia Kilimanjaro, watu wanalia Tanga, watu wanalia Dodoma, watu wanalia Morogoro, watu wanalia Lindi na Mtwara. Madeni kila upande. Hata hapa tulipo tu kuna viumba vya ambavyo watu wanakopesha mikopo ambayo nataka ulipe kila siku. Kila siku ulete hela 1,000 ulete kila siku. Ni mikopo ya ajabu ajabu tu. Wao wamekaa ofisini wanasubiri waletee hela kila siku, waletee hela kila siku. Tunaona ni baraka, tunaona ni mafanikio. Yo. Baraka ni kuwa na pesa zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni kuwa na mtaji wako mwenyewe, sio mitaji ya kukopa kopa. Mitaji ya kukopa kopa imewafilisi wengi, imeharibu nafsi za wengi. Watu wameuza mashamba yao, watu wameuza nyumba zao, watu wametengana ndoa kwa sababu ya mikopo ya wakopeshaji. Nimeshakwambia.
Umeshanielewa. Lazima twende mbele za Mungu kama taifa, twende mbele za Mungu kama kanisa, tuililie Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tuililie Tanzania ndugu zangu, tuko tayari kulia kwa ajili ya taifa letu, tulie kwa ajili ya dada zetu, kaka zetu, mama zetu. Watu sasa hivi ni maskini wengi sana. Alikuwa na mikopo mingi, kafilisiwa kila kitu, kafilisiwa gari, kafilisiwa nyumba, kafilisiwa hiki na kile. Sasa watu wamekuwa ni maskini wa kutupwa, watu wanakufa kwa sababu ya madeni. Twende kwa nani? Tumwambie nani? Tumwambie nani? Ni Mungu peke yake. Tumwambie nani wa kutusaidia atuponye nchi yetu? Kiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, toka mbinguni nitasikia, nitaiponya nchi yao. Hebu weka mikono mbinguni wakati tunaleta wimbo huu mfupi. Hebu weka mikono yako mbinguni, nataka tumwombe Mungu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu. Unayesamehe ni wewe tu Bwana, unayerehemu ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana. Bwana tunaangamia, ni wewe tu Bwana, ni madeni yanatuua, ni wewe tu Bwana, tunatawaliwa na mapepo, ni wewe tu Bwana, Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana, mbingu zisikie, ni wewe tu Bwana, Bwana ni wewe. Mungu hakutuumba na madeni, hakutuumba tuko kwa madeni. Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana, tunawaka moto mioyoni, ni wewe tu Bwana, taifa tunaangamia, ni wewe tu Bwana, wanasiasa wanalia Baba, ni wewe tu Bwana, madeni yamezidi, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Mijini wanalia, wanafuata mpaka chumbani, ni wewe tu Bwana, wamechukuliwa matandiko yao, ni wewe tu. Ukiweza kulia mwambie Bwana, taifa tunaangamia Bwana, tunaangamia, taifa tunaangamia, tunaangamia kwa sababu ya madeni, na kwa sababu hiyo hali ni mbaya, hali ni mbaya Bwana, hali ni mbaya. Leo watu hakuna fedha kwa sababu shetani ametutawala. Tulikopa pesa za watu wake, leo hali ni mbaya, pesa hamna, hakuna pesa kwa sababu tumetawaliwa, tumeuzwa, tumeuzwa na shetani, tumeuzwa na mapepo, tumeuzwa na wakopeshaji. Baba, tunaomba tusamehe.